Yo, inakuwaje Mtanzania? Ni wakati mwingine tena unakutana nami Mashina Kelvin katika Event Mix. Kama unavyoona niko katika ukumbi wa hapa Corridor Spring Hotel ambapo event ya siku ya leo inajulikana kama Global Leadership Summit. Ni sehemu ambapo vijana wanakuja kubadilishwa mitazamo yao ya kimawazo, mitazamo yao ya kimaisha. Kama unavyoona stage tayari imeandaliwa kwa ajili ya vijana na sasa ni wakati ambao vijana ndo wanajiandaa kuingia. Kumbuka hii hapa ni Redasa TV kwa udhamini mkubwa kabisa wa Redasa Karanga, unatizama Event Mix. Kwa nami mwanzo mpaka mwisho, ambapo natumaini utajifunza mengi kuhusiana na swala zima la uongozi. Yes, ni asubuhi. Kabla tujaingia session ya kwanza, nitaongea na watu kadhaa kwanza ili nijue expectations zao wakiingia huko ndani wanategemea nini. Za asubuhi.
Salama kabisa.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Mary Mwananogu.
Mary.
Yes, ndio.
Jina lako kidogo gumu. Mwenyeji wa wapi?
Mimi ni mwenyeji wa Mwanza.
Mwenyeji wa Mwanza.
Lakini naishi Arusha.
Naishi Arusha. Umekuja na wanafunzi au umekuja kama?
Nimekuja na wanafunzi ndio kutoka kwenye center ya Makuba Center, lakini nimekusanya wanafunzi kutoka shule mbalimbali.
Sawa. Unategemea nini utapoingia ndani kwenye summit ya leo?
Nategemea kwamba nitatoka zaidi na nilivyokuja, especially topic ya risk taking. Ndio na hamu nayo sana nisikilize. Hii ni mara yangu ya kwanza, lakini kutokana na hizo clips na watu ninavyosikia wanavyoongea, nimeona kwamba ni kitu ambacho mimi kama nikiwa kama mkurugenzi na mtu mwenye mmiliki wa organization, najua kwamba hapo kwenye global leadership nitajifunza kitu kimoja au viwili kuhusu kuwa leader, kuongezea maarifa yani.
Asante sana.
Asante sana.
Bado niko naendelea kupiga story na watu kadhaa katika hii Global Leadership Summit. Inakuwaje brother?
Ni salama bro.
Fresh.
Fresh kabisa.
Unaitwa nani?
Naitwa Alois Urasa.
Unatokea pande gani?
Natokea Moshi, chuo cha KCMC.
Chuo cha KCMC. Course gani unafanya brother?
Nafanya Health Laboratory Science.
So Health Laboratory Science imekuwaje huko hapa kwa ajili ya uongozi?
Global leadership, masuala ya leadership na uongozi ni masuala ambayo yanaingiliana kwa sababu katika afya, na maanisha uongozi na afya ni masuala ambayo yanaingiliana kwa sababu katika afya kunahitajika mambo mengi, maana afya ni inafanyika ndani ya taasisi na kwenye taasisi kunahitajika kuwa na mfumo wa kiuongozi.
Sasa kabla hujaingia, maana ndo tuko asubuhi, tumeanza session ya kwanza, unategemea kupata nini katika summit hii?
Nategemea kujifunza vingi, nategemea kujifunza experiences za watu mbalimbali ambao tayari wamekuwa viongozi kwenye taasisi mbalimbali ama kwenye kampuni mbalimbali. Nategemea kujifunza hata mbinu mpya pia za kuweza kuwa na influence zaidi, kwa sababu hata nikiona theme ya leo anasema everyone has influence. Kwa nategemea kujifunza kwa watu wengi ambao wanazo influence kwenye maeneo yao, na mimi pia niweze kujifunza kitu kipya kwao.
Asante sana brother.
Asante.
Kama nilivyokuambia niko hapa katika ukumbi wa Corridor Spring na kwa sasa bado naendelea kuongea na watu kabla tujaanza session. Sasa hivi niko na moja kati ya organizers. Nitaongea naye kwa ufupi sana. Sasa hizi brother.
Salama.
Mzima?
Mimi mzima kabisa.
Unaitwa nani?